Tuende katika taarifa ambayo kila mmoja ataipenda. Je, unafahamu mchezo wa sataranji ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo chess? Huu ni mchezo ambao unacheza na watu wawili, yaani mtu mmoja hapa na upande mwingine huu. Na mchezo huu hufahamiki sana hapa nchini Kenya, lakini wanafunzi kutoka chuo cha kimataifa cha African kilichoko hapa jijini Nairobi wamekumbatia mchezo huo na hata kushiriki katika mashindano ya mchezo huo. Nilienda katika chuo hiko na kukuandalia makala yafuatayo.
Nitakutumia.
Mchezo wa sataranji ulianza miaka ya nyuma katika karne ya sita na kisha baadaye kusambaa hadi nchi ya Uhispania na kusini mwa bara Uropa. Humu nchini mchezo ulitambuliwa mnamo mwaka wa 1976 kutokana na ladha ya mchezo huo ambayo imechochea wanafunzi kutoka chuo cha kimataifa cha Afrika kilichoko Karen kukumbatia na hata kushiriki mashindano mbalimbali humu nchini. Juhudi zao na bidii katika mchezo huo zimezaa matunda ya kuridhisha.
Nataka kujua mbona zilininiwa hivyo, kuna various books naweza soma kujua mbona zilininiwa.
Alice Wangui, nahodha wa klabu cha chess ambacho kimeshiriki mashindano mbalimbali ya mchezo huo.
So nikaambiwa niende niongee na sports coordinator, nikamuuliza, akaniambia ilikuwa ile time ya COVID, so akaniambia sahii hamwezi cheza chess cause ya COVID and stuff. So nikamconvince, akasema ni sawa tunaweza cheza na sanitizer, na akanipe sanitizer na boards.
Kulingana na sheria za sataranji, kuna viungo maalumu vya kuzingatia wakati mtu unapocheza.
Hii unacheza nayo ukisonga mbele, lakini ikiwa hapo before isonge inaweza make two moves, but once imetoka hapa utakuwa una make two one move. Time umeatakiwa, king ameatakiwa, but anaweza make move ingine kujiprotect, but checkmate ameatakiwa but haezi move tena. Yeah, so checkmate game huishia hapo, but check unaweza endelea juu unaweza protect king tena.
Ukishajua pieces, utajua venye utazi arrange. Then maybe uanze na friendlies with your friend. Unacheza tu friendly, wanakuonyesha, wanakufunza. If you make the wrong move, wanakuambia you would have made this one. So ukiendelea you gain more knowledge.
Mchezo wa chess unahitaji kuwa na akili makinifu na uangalifu. Kwa mfano, katika mashindano yoyote unayofanya na mchezo huu, lazima kukue na masaa. Na katika mchezo huu tunaweka dakika 15. Je, nani ataibuka katika kinyang'anyiro hichi? Na sasa mchezo unaanza rasmi. Na je, ni kweli kuwa mchezo wa sataranji unachezwa na watu werevu?
Kwa ndo usemekane wewe ni mwerevu kwa kitu yoyote ile, kuna kitu umefanya ikakufanya ukakaa mwerevu, yani kuna venye umeimaster until watu wanakuita mwerevu kwa hiyo in that specific area. So I do not believe in any brains for specific things. You need to learn them.
Kupitia ushirikiano mzuri wa wachezaji na usimamizi wa chuo hicho, timu ya kinadada ilishiriki katika mashindano ya mwaka huu na kuibuka washindi, na sasa wakitumai kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Yeah, so team ya ladies tuka qualify ndo tukaenda nationals.
Now maybe tukifika international the next time